Aha.
Sasa nilipoenda msikitini, ile maktaba ya msikitini hii iko na Kiswahili tena iko na Arabic
Ah. Hii imeandikwa kwa lugha gani? Umeona eh? Wewe ndio hujafanya juhudi ya kutafuta kama iko. Ulipoona moja mbili ni ya Kiarabu uka lose hope. Kitabu, ngoja, kitabu kwa lugha yote iko.
tena ni,
Mpaka leo hata kwa Kijaluo, kwa Kikamba zipo ya Qur'ani ambayo imetafsiriwa. Wewe tu ndio hujauliza sehemu husika, uliingia kwa maktaba ukaangalia, ukachoka, ukatoka. Ulitakiwa uulizie iko wapi ya Kiswahili. Kama vile wewe ni kabila gani?
Mi Mkamba.
Mkamba. Hapo Biblia ya Kikamba iko?
Biblia ya Kikamba iko, ya Kikuyu iko, yote iko.
Sawa eh? Watu walizitafsiri ili kila mmoja aelewe kwa lugha yake, si ni kweli? Hivyo hivyo Biblia ya Qur'ani ya Kikamba iko, ya Kiswahili iko, ya Kizungu iko, ya Kiarabu iko, ya Kisomali iko.
Sawa, niko na swali tena kuhusu Qurani.
Aha.
Mbona tena tunasoma maneno tukirudi nyuma na tusome tukitoka mbele kama ilivyo Biblia?
Kwa sababu ile ni maandishi ya Kiarabu. Ukiona maandishi ya Kichina, si unaanza kuanzia juu kushuka chini? Kila lugha iko na system yake, huwezi kuilazimisha system, mbona mnasoma hivi?
Sawa.
Umeona eh?
Okay, sasa nauliza,
Sijasahau swali yako ya mwanzo ya msalaba, sijasahau.
si nilikuwa nauliza mbona wakati basi tuna swali, mbona tusitumie lugha yenye watu wote wanaelewa?
Si hiyo ndio
Mbona tunatumia Arabic pale?
mbona tunatumia Kiarabu 14:9 Zakaria, sikiliza. Hiyo ndio sababu ambayo tunatumia Arabic lugha yote dunia nzima.
Haya, dunia mzima 14:9.
14:9 Zakaria.
Haya, inasema hivi naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Aha. Tunaambiwa Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Siku hiyo watu wote wataabudu Mungu mmoja. Ehe.
na jina lake moja.
Jina lake watatumia jina moja, hakuna mwingine atumie Yehova, mwingine atumie Jesus, mwingine atumie Yesu, mwingine atumie sijui nini, hakuna. Watatumia jina moja. Ehe.
Nchi yote
Nchi yote itatumia hiyo jina moja ya lugha gani?
itageuzwa kuwa kama Araba.
Kuwa mpe. Kumbe nchi yote itamwita Mungu kwa lugha ya gani?
Arabic.
Ndio maana wote wanatakiwa kumuita Mungu Allah. Ndio maana tunatumia Kiarabu. Ni amri ya Mungu tangu zamani, sio leo.
Sawa. Sasa swali yangu ya tatu, hebu niulize, hebu jibu ya kwanza.
Alete ya tatu. Ya pili, kwa nini sisi Waislamu tunasema ya kwamba Yesu hakusulubiwa? Si ni kweli?
Kweli.
Kwa sababu Mungu mwenyewe kwenye vitabu vyote alisema anamuokoa Yesu, hataingia katika mikono ya watu wabaya. Mungu ndo alisema, sio sisi.
Sawa, nilikuwa natafuta hiyo maandiko yenye inasema kuwa Yesu hakusulubiwa.
Yesu hakusulubiwa. 5:7 Waebrania.
5:7 Ibrania. Haya, sijui yako wapi
Vipi, ashapitia mapipa?
Bakolonyei, unaweza pelekana na yeye hapa sasa.
Ya basi, ashapitia mapipa.
Naam, ndio naona hivyo.
Achana naye basi. Aha.
Alikuwa anatakikana
Akuwe soba.
huyu anaitwa nani, Jibril Lonyangapuo Ekido, lakini sasa ndio hivyo.
Mkikuwa soba, maana mkikuwa watatu wanne, ukipewa hata mic hujui ni kitu gani tunazungumza, kesho utasahau.
Haya, Ibrania ngapi?
5:7.
5:7. Nasema yeye siku hizi za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Ndio. Mpe mic. Tunaambiwa tunaenda polepole tu.
Rudia.
Rudia taratibu.
Yeye siku hizo za mwili wake
Yeye mpe. Tunaambiwa Yesu ambaye tunazungumzia hapa, siku hizo ambazo alikuwa hai, yuko katika mwili wake vizuri, alifanya nini? Endelea.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Ehe. Mpe. Alimuomba yule ambaye anaweza kumwokoa na kumtoa katika nini?
Mauti.
Nani anaweza kumwokoa Mungu Yesu?
Mungu.
Mungu, sio? Endelea tusikie kama vile Mungu alivyomwambia.
Maombi
Yesu akafanya maombi na dua.
na dua pamoja na kulia sana
Yesu akawa analia sana asisulubiwe. Endelea.
na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndio. Ehe. Mpe. Kumbe tunaambiwa Yesu alilia, Akahuzunika, akatoa machozi ili Mungu asikie sauti yake, si ni kweli?
Eh. Kweli.
Lakini tunaambiwa na Biblia kwa sababu alivyokuwa mcha Mungu, Mungu akasikiliza dua ya Mungu.
Jua
Anaposikiliza dua ya Yesu, dua ya Yesu ilikuwa gani?
kuomba asisulubiwe
Asante. Na Mungu akasikia dua ya nani?
ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu amemkubalia Yesu ama amemkatalia?
Sasa nataka tuendelee na hiyo maandiko mahali inasema kama alimkumbalia ama
Nauliza tu swali. Unajua andiko hatusomi kama gazeti. Hii sio story za IBC. Hii ni story ya Mungu. Biblia inasema ukisoma Timotheo, kila neno la Mungu lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho. Ndio maana unasoma hatua baada ya hatua. Ukisoma kama gazeti hauna tofauti na kusoma Daily Nation. Lakini Biblia unatakiwa unasoma hatua baada ya hatua ili uweze kuelewa, kwa sababu kila neno liko na maana yake.
Najua hiyo.
Sio kwamba ni storybook. Yesu alikuwa anataka kusulubiwa. Yesu akaondoka akaenda kulia, akatoa machozi na yakabadilika yakawa matone ya damu.
Naam.
Wewe unajua mtu anapolia mpaka inageuka damu ni uchungu mkubwa wako nayo, si ni kweli? Maana yake Yesu alikuwa anataka kusulubiwa ama hataki?
Hakuwa anataka, alikuwa na zile hisia za mwanadamu.
Sawa eh? Tulia sasa. Mungu anamsikiliza Yesu ama anampinga Yesu?
Alikuwa anamsikiliza, lakini aha,
Kwa hivyo Yesu akiomba Mungu ya, hebu nisikilize, ngoja nisikilize kwanza. Wewe si Yesu unamkubali?
namkubali kabisa.
Kama Yesu anaweza akamuomba Mungu aseme Mungu wangu niokoe, Mungu akakataa. Wewe leo ukimwomba Mungu atakukubalia?
Mungu atakubali.
Na alikataa Yesu.
Sawa, sijasema alikataa Yesu. Sikiza.
Nakupea andiko la pili. Nataka tuende tu polepole. Nakupea andiko la pili. Nikitoa ya tatu namaliza. Wewe sema kenye unataka yote. 26:39 Mathayo.
Alafu naomba kitu kimoja hapa iletwe, naona Maina yuko hapa. Maina keti, ingie keti.
Mpatieni Maina.
Haya, 26:39.
Maina akae hapo. Maina ni anda jamani meja. Maina eh? Twende.
Ni Maina, si Maina, Maina.
Oh, sio Maina ni Maina. Ah, Maina kaa hapo.
26:39 inasema hivi.
Ndio. Naam.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Akaanguka kifulifuli. Ndio. Baba yangu, ikiwezekana, walakini bali mpe. Yesu tena, hiyo ulikuwa unaitaka eh?
Ndio hiyo.
Najua kabisa, ndio maana nimeenda makusudi huko. Yesu anaenda kwa Mungu, anamlilia Mungu, anamwambia Mungu wangu we, kikombe hiki kiniepuke, kikombe cha mauti, si ni kweli?
Naam.
Anasema kiniepuke, walakini sio kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo.
Bali utakavyo wewe.
Mfano ya kwanza tumeona namna anavyotaka Yesu. Yesu alikuwa anataka aondolewe, si ni kweli?
Naam.
Hii ya pili tunaangalia Mungu anatakaje. Je, Mungu anataka aendelee kufa au Mungu anataka kikombe kiondoke, si ni kweli?
Naam.
Ukipata majibu ya hii ya pili utakuwa umeelewa. Ukishajua Mungu anatakaje na Yesu anatakaje. Tukipata Yesu alikuwa anataka kuondolewa, kuokolewa, na Mungu alikuwa anataka Yesu afe, basi tutachukua ya Mungu, tutajua kweli Yesu anatakiwa kufa, sawa? Lakini tukipata andiko Yesu anataka kuokolewa na Mungu anakubali, anamuondoa katika mauti, tutakubali wote wamekubaliana, maana yake hawajakufa, sawa eh?
Sawa.
52:11 Isaya, kama sijakosea, andiko ya kitambo.
Haya,
Bwana wangu na Mungu wangu, kama ianzi hivyo unaenda 52:11.
52:11 Isaia, acha tuone.
51:12,
Nafikiri hamsindikana 51:22
51:22. Ah, twende hapo. 51:22.
inasema, Bwana Bwana wako na Mungu wako,
Bwana, hebu rudia hiyo andiko vizuri kwa sababu kuna kitu nataka elewe.
Bwana Bwana wako na Mungu wako,
Bwana, hebu mpe. Ukisikia neno Bwana maana yake ni nani?
Mkubwa.
Ni Mungu, sawa eh? Andiko hili angalia, ili wewe uweze kuelewa. Mungu kwenye Biblia ametumia makusudi. Ameanza Mungu mara mbili, amesema Bwana tena Bwana, ili uweze kuelewa. Hebu rudia hiyo andiko vizuri usikie anavyosema.
Bwana koma Bwana wako
Ehe, ehe, mpe. Umeona andiko vile imeanza?
Ehe.
Imeweka msisitizo, yaani Mungu, Mungu wako anasema, ili uweze kuelewa kabisa. Mpe sasa, endelee na andiko.
na
Ukikataa hiyo Wanatheolojia wote wa Kikristo wanakukataa kwa sababu watu wote wamesoma theology wanasema kuna injili nne: Mathayo, Marko, Yohana na Luka. Alafu kama ingekuwa kuna injili ya tano, kitabu ambacho kinakubalika zaidi ni kitabu cha Isaya. Wanasema hivyo wote. Nenda kwenye theology school utakubali. Ndio maana nimekusomea Isaya makusudi. Twende vitu.
Na Mungu wako awateteaye watu wake.
Naam. Ehe. Asemaje?
Nasema hivi,
Mungu anasema hivi, tazama wewe Yesu.
tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe.
Mpe. Mungu anasema amefanyeje?
Ameondoa kikombe cha kulevya levya.
Asante. Kwa hivyo sisi tunachozungumzia sio kikombe cha uji, si ni kweli?
Sawa. Sasa
Alafu sisi tunachokizungumzia ni kikombe alichokuwa analilia Yesu asikinywe, si ni kweli? Na kikombe hicho Mungu anakuja kujibu tangu zamani, kwa sababu katika mafundisho ya Yesu kile ambacho alikuja kukifanya, kile ambacho atakuja kukifanya, yote ilizungumziwa kabla aje, si ni kweli?
Naam.
Kwa hivyo hizi maandiko zote zinakuja kukubaliana. Mungu alishajua Yesu atakuja kumwomba na Mungu alishajibu. Wewe na mimi tunatakiwa tuwe na akili ya kuweza kuelewa Biblia. Alete swali mpaka hapo.
Sawa. Sasa alipokuwa anaongea
Aha.
alisema kwa Yesu alikuwa amezaliwa lini?
Yesu alikuwa amezaliwa lini? Hiyo kusema ukweli, nikisema nitakujibu nitakudanganya, sikuwepo, sijui.
Sasa anasema alivyokuwa anaongea hapo mwalimu.
Alisema ni lini? Jumatatu ama Jumanne?
Sijasikia.
Hakuna mtu anajua hiyo. Ukisema ni lini ujue ni kitu.
Sasa nauliza
Angalia, ukisema kitu ni lini ujue ni kitu specific. Kama vile kura ilifanyika lini, ni specific, tunajua ni tarehe ngapi. Lakini ukisema Yesu alizaliwa kama wapi, tunaweza tukajua.
Shika hivi usikate.
swali yangu ilikuwa hivi.
Shika vizuri.
Aha.
Nyinyi Waislamu mnakubaliana kwamba kuna Maria na Yesu alizaliwa, kwa sababu haya maandiko kama unakubali kuwa alienda na akalia na akatoa ile machozi, ina maana kuwa mnakubali.
Chunga usishike hapo. Shike, nimechoka mkono sasa. Kaa kwa kiki.
Sisi tunakubali kuna Maria aliyekuwa bikira, akabeba mimba kwa uwezo wa Mungu, akamzaa mtoto bila ya kukutana na mume, akamzaa mtoto kwa njia ya miujiza, kwa mapenzi yake Mungu, kwa sababu Mungu anaumba katika staili nne.
Ehe. Ehe. Naam.
Aliumba Adamu bila baba na mama, akaumba Hawa bila ya mama kutoka kwa baba, akaumba mimi na wewe kutoka kwa baba na mama. Imebakia moja, lazima angepatikana mwanadamu ambaye amezaliwa bila baba, na bahati nzuri ikakuwa ni Yesu. Kama haingekuwa Yesu, Mungu angeleta mbinu tu ipatikane mwanadamu
Sasa swali yangu ni hii, hizi zenye umesema kutoka Mathayo kufika Luka zote zinasemekana ni gospel.
kabisa.
Sawa, mbona tukubali sehemu ya hizi gospel na tukatae sehemu zingine?
Kwa sababu ya hii 5:17 Mathayo. Kwa nini tukubali sehemu tukatae sehemu?
Haya, Mathayo
5:17.
5:17. Haya, sababu ya hii, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati ya manabii.
Msidhani. 5:20.
5:20 inasema hivi
Aha.
maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi ya haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Maana naambia ya kwamba isipofanyeje hamtafanyeje? Mpe. Hiyo ni Yesu anatuambia tu haki zetu zisipozidi haki za waandishi na Mafarisayo hatutapata uzima wa nini?
Uzima wa kui. Sorry.
Hamtapata ufalme wa mbinguni nafikiri.
Hebu nirudie hayo.
Arudia. Mwache asome mwenyewe.
Haki yenu.
Mwache asome mwenyewe.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sawa, tafsiri hiyo basi.
Maana yake Yesu anasema waandishi ambao walituandikia haya wametuandikia maneno ya ukweli na mengine wameandika maneno ambayo sio ukweli. Mimi na wewe tunachotakiwa kufanya ni kuelewa maandiko, ipi ya sahihi na ipi ya kujitungia, ipi ambayo ni ya ukweli na ipi ambayo sio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu hii Biblia, ngoja, kwa sababu hii Biblia kuna andiko ambayo inasema Yesu ni Mungu mkuu, si ni kweli?
Sawa. Yeah, iko
Na kuna andiko ambayo Yesu anasema hapana, Mungu ndio Mungu mkuu, si ni kweli?
kweli.
Gani ukweli kati ya hizo?
Umeona? Ndio maana unatakiwa haki yako izidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
Sawa. Na Wafarisayo.
Ukielewa tu hiyo utakuwa unaelewa hapa kweli nitachukua hii, hapa hapana. Hata kama ni maneno, kwa sababu hii imekuwa manipulated.
Sawa, swali lingine, swali nilipoenda pale msikitini nimesikia kuwa Maria yani huyu Yesu hakuwa anataka kuuliwa na Herode.
Hata wewe unajua hiyo. Haya, leta swali lingine. Aha.
Maria alienda, unaona.
Aha. Aha.
Lakini ukisoma Biblia inasema tofauti.
Aha. Hebu unaitwa nani kwanza?
Sasa nimesema hata nasi
Atanas. Wewe nyamaza. Mami nyamaza. Hebu ondoeni hapo kama. Achana naye, usipate nafasi hapo shehe. Achana naye. Rafiki yangu unasema unaitwa nani?
hata nasi.
Atanas. Bwana Atanas, nataka nikwambie kitu moja mbele ya watu. Maana watu hao wote. Mimi naweza nikasema kitu ambacho umesema ni ya uongo wala hujasikia katika msikiti. Umekuja kudanganya watu live. Unaona hao ngoja kwanza.
Si kudanganya watu live.
Unaona Waislamu hao wote wamesimama hapa. Wengine wana miaka 30 mpaka 40 na 50. Sawa?
Sawa.
Ngoja. Hakuna mtu duniani ashawahi kwenda msikiti akasikia story ya Herode, hakuna. Yuko Muislamu ashawahi kusikia habari za Herode? Hata hatuna habari naye. Wewe unakuja kutuambia eti nimeenda msikitini nikasikia Herode.
Ndio nasema, sikiza, mimi swali yangu ilikuwa sikiza.
Ah, hapana bwana. Tuambie tu ukweli. Ngoja kwanza. Ngoja hata nasema poki. Angalia bwana Athanas. Mwanzo ulikuja hapa ukasema umeenda ukashindwa kuelewa kwa sababu imeandikwa na Kiarabu. Sasa hivi umesema tena umeona kwamba imesema Herode. Herode kwanza katika sisi stori za Herode hatuna. Stori za Herode iko kanisani na kwenye Biblia. Ungeniambia umesikia katika mihadhara sawa, tunazungumza hizo za Herode. Lakini kwenye msikitini hakuna Muislamu ana habari za Herode wala Paulo, hatuna habari nao.
Na sikiza, mi swali yangu ilikuwa sehemu ya Maria.
Mimi nataka tu ubadilishe useme sijasikia msikitini ni swali yangu. Kwa sababu ukisikia msikitini umetusingizia uongo.
Waona, mi ndo mwenyewe nauliza swali, sawa? Kwa sababu hizi maswali niko nazo ndani yangu, sawa?
Sio msikiti. Haya, asante. Sema hivyo.
Sasa ndo nauliza Maria alienda wapi?
Kufanya nini?
Sehemu kama ukisoma Ukristo, kama Biblia inasema kuna muda Herode alikuwa anataka kumuua, kuua Yesu, sawa? Alafu
Histori hizo kwenye Qur'ani hakuna.
akaenda.
Ukitaka nikufundishe kwamba Herode alienda wapi kwenye Qur'ani hakuna. Ukitaka nikufundishe kwenye Biblia tunaingia. Lakini kwenye Qur'ani Maina uliambiwa ukae chini ukakataa.
Sawa, acha huyo.
Wewe usilikataa kukaa chini, sasa unataka kuuliza. Mpe huyu mic, ana haki, amekuja amekaa chini anauliza swali, mpe mic.
Mwalimu anasema kuna swali.
Huyu mwingine ana swali. Haya, sawa, hakuna shida, tunachukua swali zote.
Sawa, acha huyo aulize.
Haya, wewe umeridhika na zako, sio?
Nina swali nyingi.
Una swali nyingi.
Okay, acha niulize Yesu kama inavyosemekana Kristo kuwa kuna Bwana
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
hiyo sasa. Sasa nyinyi mnasema Yesu Mungu ni ako peke yake.
Kabisa.
Sasa mbona hamuitikii Roho Mtakatifu na hamuitikii Yesu, na ila mnasema yeye ni
Ako. Kwa sababu Roho Mtakatifu na mambo ya Roho Mtakatifu kwanza ni propaganda ambazo hata wanafunzi wa Yesu hawakujua. 19:4 kitabu cha Matendo nimalize hapo. Yaani ukisikia mtu anaongelea Roho Mtakatifu kwanza anatakiwa aende block 16 Mathare Ward.
kwa nini?
Kwa sababu hafai kuzungumza maneno haya, ni ya uongo. 19:4 alafu niingie mambo mengine hapo. Twende vitu baba.
19:4 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Mwalimu upo? Ndio huyu hapa.
Angalia vizuri.
Huyu ni nani? Wa Paulo. Sawa. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba.
Paulo akasema asante. 19:4.
19:4 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Aha, endelea. Hebu anza mbili kama sijakosea.
Akawauliza, je, mlipokeaje Roho Mtakatifu?
Ndio ndo nataka hapo. Hebu soma vizuri babangu.
Akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu?
Ndio, ukisema mlipokeaje itakuwa swali tofauti. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Endelea.
Wakamjibu, la,
Wanafunzi wa Yesu wakajibu, la, hatukupokea Roho Mtakatifu. Endelea.
hata hatukusikia,
Hey, jamaa, soma vizuri tafadhali.
hata kusikia
Hata kusikia
kwamba hakuna Roho Mtakatifu.
hapana, kwamba kuna Roho.
Mwalimu, macho hii namtetea.
Acha nikusaidia kidogo. 19:2.
Kuzeeka ipigi hodi, inakuja tu.
Akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu
Je, mlipokea Roho Mtakatifu?
mlipoamini?
Mpe kwanza. Paulo anauliza wanafunzi wa Yesu, anawauliza, je, nyinyi mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Aha.
Endelea.
Wakajibu la,
Wanafunzi wakajibu nini?
La.
Endelea.
hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu,
Hata kusikia kuna kitu inaitwa Roho Mtakatifu.
hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Ndiyo, mpe. Wanafunzi hata hawakusikia kuna nini.
Tunaendelea.
Angalia, kabla tuendelee, umeniuliza swali, mbona unataka kunidhulumu?
Wajua.
Rafiki yangu, umeniuliza swali na mimi nakujibu.
Sawa sawa tu. Sawa.
Bali iko full stop imesimama sasa, anakuuliza kwa hiyo andiko.
Sawa eh? Andiko ikitulia, tunaenda kwenye maswali. Wanafunzi wanasema hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hawajafanyeje?
Hawajasikia.
Na wewe unataka sisi tuamini nini?
Sawa, siwe acha tuendelee basi.
Hata ukiendelea ikusaidie, endelea. Mpe, endelea.
Hiyo ni andiko imeisha, tunaona ni full stop.
Haikusaidii chochote.
Hii ni full stop.
Atanas anaitwa na Atanas.
Sasa ni aya ya 3 inaenda.
Bwana Atanas, angalia.
Sawa.
Unaona mwalimu wa Muislamu akisimama hapa, andiko ambalo analitoa anajua inasema nini, inaishia wapi, inazungumzia kitu gani, hatubahatishi kutoa. Umenielewa?
Sawa, naelewa.
Umenifahamu, si ndio? Kabla ya Yesu kukuja duniani kuna watu walikuwa na habari za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu hakuwa kwa sababu aliachwa na Yesu alipokuwa anapaa mbinguni.
Tulia kwanza. Asante sana, asante sana.
Sawa.
Wanafunzi baada ya Yesu kupaa mbinguni walikuwa duniani
Walikuwa duniani.
na wakaulizwa kama walipokea Roho Mtakatifu.
Hapo haikuwa kabla. Hapa ni Matendo ya Mitume, hapa ikiwa 19.
Matendo ya Mitume ni kitabu cha mwisho kuandikwa katika baada ya Injili nne. Huwezi kuniambia ni kabla. Hapo Yesu ashaondoka.
Yesu alikuwa ashaondoka.
Matendo ya Mitume walikuja wakakutana watu wawili wakaandika.
Ndio nasema nakuelewa.
Umenielewa? Imeandikwa na Bwana Mjomba Paulo wakisaidiana na Luka.
Naelewa.
Ndio wameandika Matendo ya Mitume, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo wao wameandika baada ya Yesu kuondoka. Maana yake kulikuwa na uvumi duniani kwamba kuna Roho Mtakatifu, sawa? Paulo akawa anatafuta wanafunzi wa Yesu kwa sababu anajua wanafunzi walikuwa pamoja na nani?
Na Yesu
Akawauliza habari za nini?
ya Roho Mtakatifu
Ndio maana wanafunzi wakasema hata kusikia hatujawahi kufanyeje?
kusikia.
Kwa hivyo kama wanafunzi hawajawahi kusikia, wewe ulitoa wapi kama sio mambo za uongo?
Sawa, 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 sawa. Hii Matendo ya Mtume ikianza hapo na chapter, mimi sijasoma sana, lakini inasema kuwa Petero, saa Peter, walipata ule Roho Mtakatifu wakati walikuwa wamejificha after Yesu ameondoka.
Ameondoka. Hiyo nitakujibu. Nitakujibu. Waislamu takbir. Hebu na tuliza hapo.
Allahu Akbar.
Waislamu, hebu nione kwa ishara mkono.